Siku moja nitanyakuliwa, nitaiacha dunia hii, nitauacha ulimwengu, nitauacha na mwili huu. Siku moja nitanyakuliwa, nitauacha ulimwengu. Basi tunataka tusome neno hapa. Wasimamishe. Jamani, kile tunaenda kutenda hapa ni kile Mungu alisema. Nilitaka ibaki mawazoni mwenu ya kwamba kile Mungu alisema litabaki kweli. Wewe ng'ang'ana vile unataka, lakini kile Mungu alisema litabaki kweli. Mungu alisema mambo haya miaka 6,000 imepita. Akaambia Adamu, kwa sababu ulisikia sauti ya mke wako utataabika. Ndio unaona tunataabika, hakuna kitu kizuri hapa. Uwe ni gari ni taabu. Solomoni akasema vitu vyote vya dunia hii ni upatili. Uwe na magari, uwe na pesa, uwe na nini, uwe na wanamke, uwe na wanawake 50, yote ni nini? Upatili. Solomoni anasema hivi sababu alifikisha wanawake 1,000 lakini hakupata raha yake. Akapata kujua raha tu ni kumjua nani? Mungu. Kwa hivyo jamani, kile tunaenda kutenda hapa ni kile kiliandikwa. Tusifanye kitu ambacho hakiko kwa maandiko. Tufanye tu kile Mungu alisema. Kwa hivyo alisema nini? Tusome hapa. Ni kama narudia jambo lile lile, lakini kwa sababu tuko hapa. Alimwambia Adamu, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza. Mwanamke aliambiwa kwa uchungu utazaa, si ndio? Ni kama Mungu aliface mwanamke moja kwa moja. Lakini sasa kwa sababu alijua Adamu alimhurumia mke wake. Sasa Mungu akaona huyu ni mtoto wangu, angetenda kama ingekuwa huyu mwanamke angefanya. Kile Mungu alifanya, badala ya kulaani Adamu akalaani nini? Mchanga. Ya kwamba utataabika. Tunapoenda shuleni tunataabika. Unapolima ni taabu. When you are plowing, wakati unalima ni kile Mungu alisema. Hakuna kitu tunafanya ambayo si ya Mungu. Mungu akasema utataabika katika hii dunia. Utalima, utateswa na kila kitu mpaka siku utakaporudia nini? Kwa hivyo tunatenda tu kile neno linasema, hatujaongeza. Kile Mungu alisema miaka 6,000 iliyopita ndio sasa tunafanya sasa. Kwa hivyo mwili wa ndugu wetu David tunarudisha kwa mchanga kulingana na neno la nani? Neno la Mungu halitapita. Naye pia Mungu amesema hii kaburi haitamshikilia Davidi. Siku inakuja kila kitu itaachilia. Kama mto ilikula mtu itaachilia. Kama simba ilikula mtu itaachilia. Udongo iko inaenda kukula ndugu yetu, lakini nafsi yake imeondoka. Nafsi yake iko mahali pazuri. Wanatuhurumia sisi ambao tuko hapa. Kwa hivyo jamani, tufanye kile Mungu anasema. Wacha na tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tumefika katika nyumba ya ndugu wetu Davidi.